Bado kuna mvutano mkubwa sana. Mtoto na mama wako salama, lakini mvutano ni kwamba jina la mtoto ndio imekuwa mtihani. Wakwe zetu wanataka jina litoke kwao, lakini sisi tulishaandaa jina kwa sababu tuliwaambia kipindi cha maandalizi ya jina tunakaa vikao, tuliwaalika na Mwambino hakutokea. Kwa hiyo jina tulishalipanga, na jina tulishaliandaa kabisa. Sasa mvutano ulikuwa mkubwa, kwa hiyo huenda binti yetu akawa na majina mawili. Unajua zamani watoto wana jina la kimila na jina la kawaida. Huenda mtoto akawa na majina mawili kwa sababu ukweni wamekuja na jina, lakini na sisi tulikuwa na jina. Kwa hiyo kuna mvutano mzito. Saa hizi mama anajiandaa kuruhusiwa kwenda nyumbani, lakini nafikiri kutakuwa na kikao nyumbani pale Mbezi. Japo huku kwetu mama yetu anataka mtoto na mama waende kwanza Chang'ombe pale kwake kukaa hata wiki mbili, lakini ndugu wa baba upande wetu wameomba mtoto aende Unguja na mama aende Unguja akakae siku mbili augulie pale akandwe maji ya moto Unguja. Kuna mvutano sasa. Unguja ukweni wanakataa, wanasema Unguja mbali, tutashindwa kuja, lakini bado kuna kikao. Na hivi mimi kaka wa upande wa bibie Zuhura ndio nakwenda, wanasema tumsikilize na kaka. Hebu niambie hapo chini, mimi nitasimamia wapi? Manake nasubiria kaka, nitasimamia wapi? Patabu hapo, lazima nimnyoshe Mwambino apate tabu, aende Unguja, kwenda na kurudi, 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 au Chang'ombe akutane na foleni ya Ilala pale, akae kwenye foleni, akae kwenye foleni, akae kwenye foleni. Yaani namnyosha tu Mwambino, pumbavu zake hala.